Bwana Yesu asifiwe. Niko na Bwana Wilbert Chakukila.
Nimetokea mkoa wa Rukwa.
Safari yako ya kuingia kwenye wokovu ilikuwaje?
Nilipitia misukosuko mingi sana. Ninajua nini maana wokovu. Kuna muda nikifanya zile kazi nasema hapana, wanajeshi hawafikiagi kwenye kazi kama hizi.
Aina gani ya kazi?
Kuna poli fulani nilikuja nikahama kwa sababu tayari walikuwa wamenitengenezea kuwa mimi ni jambazi.
Na kwa nini walikuhisi jambazi? Ulikuwa unatafuta nini kwa waganga?
Mafanikio tu kwamba kwa nini mimi bado maisha yangu magumu sana.
Na uliweza kufanikiwa?
Maisha ni yale yale tu. Akili yangu mimi ilikuwa ni kupata mafanikio.
Baada ya kuanza kuhudhuria ibada, maisha yako yaliendeleaje baada ya hapo? Kwa hiyo mtaani ulikuwa mtata.
Ndio maana nilikuwa napenda sana mimi niishi mwenyewe.
Baada ya kuokoka.
Kila nikipiga akili na nikiangalia kwamba huwezi ukafanya kitu pasipo kumshirikisha Mungu. Mungu kanifanyia mambo, kaniweka sawa na mpaka sasa hivi namjua Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana kwenye kipindi chetu cha Nilikotoka. Nilikotoka ni kipindi kinachoyazungumzia maisha ya mwamini, wapi alikopita, wapi alipotokea, mpaka akaamua kabisa kumpa Yesu Kristo maisha yake. Kiamini kwamba kila mwamini ana historia yake ya maisha aliyoyapitia mpaka akaamua kumpa Yesu Kristo maisha yake. Niko na Bwana Wilbert Chakukila, ameokoka na anampenda Yesu Kristo, na atatuelezea kwa ufupi kabisa safari yake ya wokovu, ni kwa namna gani alikopitishwa, wapi alikopita mpaka akaamua kumpa Yesu Kristo maisha yake. Ungana nami Praxeda Myamba katika kuifuatilia safari fupi ya maisha ya wokovu ya Bwana Wilbert. Wilbert, karibu sana.
Asante sana kwa sababu nimefika mahali hapa. Napenda kumshukuru Mungu katika hii safari ambayo nilikotokea.
Ndio. Bwana Wilbert, unaweza kutuelezea kwa kifupi tu unatokea wapi, wewe ni mwenyeji wa wapi, mzaliwa wa wapi, na kwa hapa Dar es Salaam wewe unaishi mahali gani?
Mimi nimetokea mkoa wa Rukwa.
Wewe ni mwenyeji wa Rukwa na ni mzaliwa wa Rukwa.
Mzaliwa wa Rukwa.
Ndio.
Ila nimekulia hapa Dar es Salaam.
Umekulia Dar es Salaam kwa maisha yako.
Kwa maisha yangu.
Kwa kifupi wewe ni mwenyeji wa Dar es Salaam.
Ni mwenyeji wa Dar es Salaam.
Ndio.
Ila nimezaliwa huko mkoa wa Rukwa,
Ndio. Ndio.
wilaya ya Sumbawanga, naweza nikasema kata ile wa Mpembe, mwambao kabisa mwa ziwa Tanganyika kule.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo
Asante sana. Unaweza kutupa safari yako fupi ya maisha yako ya wokovu? Kitu gani kilikufanya mpaka ukasema sasa maisha yangu yote ninamkabidhi Bwana Yesu Kristo?
ndio
Wewe kuna sehemu ulipitia ama ni neema tu ya Mungu ambayo iliamua kukuokoa?
ni neema ambayo imenifikisha mahali hapa nilipo.
Hebu tupeleke sasa kwenye hiyo neema, ilikuwaje mpaka ukaamua kuokoka? Ama umezaliwa kwenye familia ambayo tayari wokovu ulikuwemo ndani?
Hapana, kwenye familia mimi nikichunguza hakuna kabisa mtu ambaye alishawahi kuokoka, labda kwa sasa hivi ambao tunakuwa sasa hivi tunaanza kuona mwanga wa wokovu ni nini.
Ndio. Ndio umeanza kuingia. Ndio.
Lakini wazazi wetu pale mwanzo walikuwa katika dini ya tofauti na wokovu.
Ndio.
Kwa hiyo mimi mwenyewe nilikulia katika mazingira tofauti na wokovu.
Ndio.
Kwa hiyo mpaka kufikia kwenye kuokoka mimi kwa kweli lilipita sehemu nyingi sana mpaka nikaja kupata hii mwanga wa wokovu ni nini. Lakini nilikuwa sijui mpaka nafikia umri huu. Lakini namshukuru Mungu mpaka hapa nilipofika ninajua nini maana wokovu.
Umeokoka ukiwa na miaka mingapi?
Mimi nimeokoka nikiwa na umri wa miaka 35
Kwa hiyo umeokoka ukiwa katika utu uzima huu.
katika utu uzima huu.
Okay. Okay. Na wapi ulikopita Kitu gani kilichokufanya sasa kwa miaka 35 ndo nimeamua kumpa Yesu Kristo maisha yangu? Kwa nini miaka yote iliyopita hukumpa Yesu Kristo maisha yako mpaka miaka 35 ilipofika ukasema sasa nimeokoka?
Dini ya wokovu zilikuwepo tokea muda mrefu.
Ndio.
Ila katika mazingira niliyokulia mimi nilikuwa katika dini ambayo sio ya wokovu.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa katika dini za kawaida ambazo ni kawaida zinamheshimu Mungu kama kawaida, lakini kuna kitu ambacho ukimheshimu Mungu unaonekana wewe ni mwokovu sasa.
Ndio.
Kwa hiyo mazingira yangu nilikotokea na nilikokulia yalikuwa sio ya wokovu.
Ndio.
Nilikuwa kwenye dini ambayo sio ya wokovu.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo baada ya kukaa kwa muda wa miaka kadhaa na kujitegemea na kujua maisha ni nini, basi changamoto za maisha nikawa nakwenda nazo. Kwa hiyo unapotembea na changamoto za maisha, mara nyingi unakutana na watu mbalimbali.
Ndio.
Wanakupa yani mwanga kwamba dunia inaenda hivi.
Ndio.
Unakutana na huyu anakuambia hiki, unakutana na huyu anakuambia hiki. Kwa hiyo mpaka kufikia kuokoka nilikutana na mambo mengi hapa.
Yapi?
Kwanza kabisa labda ningependa tu kukuambia ndugu yangu mama mchungaji, mimi nilipitia misukosuko mingi sana
Ndio. Kabla ya kuingia kwenye wokovu.
kabla ya kuingia kwenye wokovu. Mimi nilikuwa naishi tofauti kabisa na mazingira ya mitaani.
Ulikuwa unaishi tofauti na mazingira ya mtaani kwa maana gani?
Yaani kwa kifupi nilikuwa kama mtu ambaye anapenda sana kuishi mazingira ya porini kama mnyama. Nafikiri kama simba anavyokuwa anawinda labda apate chakula, akishapata chakula kule anawinda kule kule porini, basi akishapata chakula kule kule porini, basi ndo ale. Ndo nilivyokuwa naishi mimi. Labda nikuelezee tu ili uelewe vizuri hayo maisha.
Nielewe vizuri.
Wanaweza kawa nao wengine, lakini sijajua kwa sababu mimi katika utafutaji wangu nilikuwa naishi vizuri nyumbani, nimepanga nyumba kama kawaida, lakini huwezi ukaelewa mimi katika maisha yangu natafuta vipi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ninaweza nikatoka muda wa saa 11 alfajiri asubuhi naenda kutafuta, lakini usijue niko vipi.
Ndio. Ndio.
Na sehemu naotafutia mimi ni sehemu ya shida sana, sehemu ya mapolini. Sasa huko huwezi ukajua natafuta vipi. Kwa hiyo yani kule maisha yangu ya kutafuta ni mtu hawezi ukanijua kwamba mimi natafuta vipi. Mara nyingi nilikuwa napenda kama kujificha.
Ndio.
Ndio maana nikasema kama simba.
Ulikuwa hutaki hata wajue watu unajishughulisha na nini.
Yani najishughulisha na nini?
Je, kile ulichokuwa unakifanya kilikuwa ni halali mpaka ukawa unaamua kujificha?
Kwa hapo kilikuwa ni halali.
Kilikuwa ni halali, lakini ulikuwa umeamua kukificha.
Lakini nilikuwa napenda mimi mtu asijue kazi yangu.
Asijue.
Ilikuwa ni kazi za mateso mle ambayo kwa mwingine aweza akaifanya.
Kwa nini?
Kwa sababu hata ndo nilikuwa napenda kufanya kazi yangu mimi peke yangu, nilikuwa naona hata kumshirikisha mwingine ilikuwa ni kazi ambazo ukikaa katika yale mazingira unaweza ukakutana na nyoka, unaweza ukakutana na hiki. Kwa hiyo shida za mle kwenye mapolini mle kwenye vichaka ilikuwa ni shida ambazo mimi mwenyewe nazihimili mwenyewe. Kwa hiyo katika kazi zangu hizo mimi nilikuwa nimeshazipenda, nishanizoea mwilini. Kwa hiyo kuna muda mwingine mpaka nilikuwa nafikiria sana hizi kazi ni kazi ambazo hata wanajeshi wanazifanya. Lakini kuna muda nikifanya zile kazi nasema hapana, wanajeshi hawafikiagi kwenye kazi kama hizi.
Unaweza sasa kutupa picha ya aina gani ya kazi ambayo ulikuwa ukifanya ambapo unasema hata wanajeshi walikuwa hawawezi kufanya aina hizo ya kazi?
Kazi mojawapo ilikuwa kama kwanza kazi ya mkaa, ambayo kazi ilikuwa na chimba kwenye mto visiki vile Visiki vilikuwa ni visiki vya mti mkuruti. Nafikiri mkuruti unaufahamu, sijui kama unaufahamu mkuruti. Kuna mti fulani mgumu sana
Unaitwa mkuruti.
unaitwa mkuruti, unaota sana sana kwenye pembeni ya mto, kwenye maji. Mara nyingi ule miti mara nyingi mle nilikuwa nikifanyia kazi, wale wazee wa zamani walishakata ile miti vikabaki visiki. Kwa hiyo vile visiki huwa mimi kipindi hiki nilipofikia muda huo wa kuanza kupita pita mle kwenye vichaka na kuishi mazingira kama hayo, kwa nafika kwenye chaka na chimba kwenye maji pembeni mle, chimba visiki vile, naibua hata kikuwa kigumu vipi, basi nahakikisha mimi nimekichimbua kile ili nipate ule mkaa wa mkuruti. Kwa hiyo mazingira yale na miti mingine nilikuwa na chomoa chomoa mle pembeni. Kwa hiyo mazingira yale nilienda kwa sababu nilikuwa naishi, tuseme nilikuwa nashinda sana mazingira ya mle pembeni, nani mwenye vichaka tuseme. Ilifikia mpaka kipindi mimi katika mazingira yangu nikitoka nyumbani watu walikuwa wajui nimetoka saa ngapi, nimerudi saa ngapi. Kwa hiyo nilikuwa nikitoka nyumbani nakubali nikashinde kule kule polini. Kwa hiyo nikishinda kule polini naweza nikaanza asubuhi mpaka jioni niko kule. Kutoka kwangu mle lazima labda niwe nimeshaandaa lile tanuri na limeiva, tanuri la mkaa. Baada ya kuiva basi ndio nihakikishe nimetoa nimeenda kuwauzia wale wateja. Ndio hapo tunakuta tunaonana, wanaupenda ule mkaa, sema bwana mkaa wako mzuri. Basi nikishauzia mimi sikaagi sana kuongea ongea sana mtaani. Kwa sababu mimi utaratibu wa kuongea kwenye makuzi yangu sikuzoea. Yaani mara nyingi nilikuwa najisikia nikikaa tu naonekana bado maisha yangu hayajafikia.
Hicho ulichokifanya, ulichokuwa unakifanya, mimi nadhani ni maisha ni kazi ya mtu yoyote yule, kwamba either umeokoka ama hujaokoka, kuna namna ambayo lazima, yani hiyo ni kazi. Sema kwamba kazi ilikuwa katika hali ya ugumu sana, si ndio? Ulivyookoka bado unaendelea na kazi yako?
Ilifikia kuna muda ile kazi nilikuja nikahama, kuna poli fulani nilikuja nikahama kwa sababu tayari walikuwa wamenitengenezea kuwa mimi ni jambazi kulingana na jinsi mazingira niliyokuwa nikiishi.
Okay.
Kwa sababu ilifikia mpaka wale wanaoishi karibia na ile eneo wakawa wanahisi humu kuna mtu anakuja analala humu, anapika humu. Na kweli ukiangalia pale ninapofanyia kazi, napoenda kupumzika, kweli unaona kuna sehemu pana mafiga matatu, nani sufuria zangu.
Na kwa nini walikuhisi jambazi? Kutokana na kwamba yale mazingira yalikuwa sio rafiki kwa binadamu kuishi.
Ndio hicho sasa, kwa sababu wakaona mazingira ambayo humu hawezi kuishi mtu wa namna hii humu katika kupika, unapika mle, unaishi mazingira kama yale, huyu sio mtu halali, huyu ni jambazi tu, hawezi akakaa humu huyu mtu kama huyu.
Okay.
Kwa hiyo ikafikia sasa pale mimi nilipofikia vile, kwa sababu eneo lile nilikuwa ni mwenyeji, likabidi niende nikaongee na mjumbe wa maeneo yale, kwa sababu hizo taarifa nilikuwa nishazipata, na ilifikia walitaka kunitia defender, yani wale polisi.
Ndio.
Yani baada ya kufikia hapo kupata taarifa, ikabidi mimi niende nikatoe taarifa, mimi bwana sio jambazi kwa mjumbe, mimi najitafutia tu mwenyewe maisha, nafanya kazi zangu mle.
Ndio.
Lakini kwa sababu na yeye mjumbe akasema kwamba kwa sababu watu wamekuhisi hivyo, basi fanya kazi yako mara moja hapo, kama umeshaandaa mzigo wako umalize, alafu utoke mazingira ya humu, kwa sababu isije ikawa matatizo.
Umalize. Kweli.
Mimi nikamwambia sawa, na kweli nilikuwa nimeshaandaa mzigo wangu. Nilipomaliza nikaa eneo lile, nikaama, nikabidi nikaenda kufanya shughuli nyingine ya bustani sasa ya mboga mboga.
Ndio.
Basi napata riziki yangu nakula, napata riziki yangu nakula, nanuza. Mpaka sasa hivi niko kwenye mazingira kama hayo.
Safari yako ya kuingia kwenye wokovu ilikuwaje?
Mimi katika mazingira niliyokuwa ninaishi nilikuwa nina mwanamke.
Ulikuwa na mwanamke. Ndio.
Nilikuwa na mudu katika mazingira ya kutafuta na mudu na lisha watoto. Alikuwa anaishi nyumbani. Mimi nikitafuta, mimi nilikuwa sipendi yeye kumtesa. Ndio kawaida yangu.
Ukutaka mke wako ateseke.
Ateseke na maisha kama nayoishi mimi. Basi mimi siri kubwa ndio ilikuwa yani kwamba yeye ni bora atafute kazi yote tu lakini nyumbani, lakini sio ya kumpeleka sehemu kama hizo, kumfanyisha kazi za kama anazofanya mimi.
Ndio.
Hiyo nilikuwa ninaangalia, hadi kila nikiangalia siwezi kumpeleka mwanamke katika mazingira kama haya.
Ndio.
Nilikuwa nakubali nifanye mwenyewe kazi, basi nirudi nyumbani nikae naye tuongee tu kwamba bwana nimepata, nimekosa, nimepata, tumekula. Basi yeye ndo atajua kwamba atatafuta shilingi ngapi huku, kama kuna kibiashara atafanya. Basi alikuwa anajua yeye kwamba atafanya vipi, atakuja. Basi asipopata, basi mimi namwambia tulia tu, mimi nitafanya mipango tu. Na nashukuru Mungu kusema kweli nilikuwa napata nakula. Yeye katika mazingira yake alikuwa anaishi pale nyumbani.
Ndio.
Alikuwa na majirani wanaongea naye na nini na nini. Mimi nafanya shughuli zangu kama kawaida. Sasa siku nikiwa kule kazini akaja kule.
Akakufuata kule kazini.
Kanifuata kule. Kwa sababu yeye alikuwa anajua mazingira yangu ya kule kwenye bustani kule, maana nilikuwa nishaacha kazi za
Umeshaacha ile ya mkaa, umeenda kwenye bustani.
akaja kule. Lakini hata kule kulikuwa changamoto vile vile, kwa sababu maisha niliyokuwa naishi nako kule nilikuwa mimi sipendi sana kusogeleana na watu. Kwa sababu yani tabia yangu mimi nilikuwa najijua kabisa kwamba mimi maisha yangu yani nilikuwa natafuta. Sasa mtu akiniona hali ile ninaoishi, basi najisikia kama yani kichwa changu akinipi kabisa, huyu anione mimi naishi kwa kutegemea hii kazi. Kwa sababu akili yangu ilikuwa inanipa mimi hii kazi natafuta, ila baadaye nitakuwa vingine.
Nikurudishe kule. Mama akafika.
Mama alipofika akaniambia, ndugu yangu, kuna jirani yangu amekuja. Kwa sababu mimi ni kwa mara nyingi alikuwa anajua kabisa huyu jamaa. Nilipitia mazingira mengi sana ya watu kunibembeleza kuhusu wokovu.
Kubembeleza kuhusu wokovu.
Labda nikwambie hapo. Kwa hiyo jambo aliyokuja nalo,
Ni mambo gani ambayo ulipitia watu kukubembeleza? Yaani naitamani kuisikia hiyo safari yako ya wengi waliopita. Na sio kukubembeleza, ulikuwa wakupe elimu ama wakujulishe kuhusu wokovu.
mimi katika makuzi yangu na makulia yangu, nilipoanza kupata ule akili ya kujitegemea,
Ndio.
nilikutana na majirani, nilikutana na watu tunaishi nao. Baadhi walikuwa ni kama wa wokovu, wakawa
Waliokoka.
wakaniambia, walikuwa wananiambia kwamba bwana, kwa nini usimpe Yesu maisha yako?
Yesu Kristo maisha yako.
Basi wakinielezea namna hiyo, mimi nawaambia mimi bana ninamjua Mungu. Nilikuwa nawaambia hivyo Kiswahili hicho hapo kwamba mimi namjua Mungu.
Kipindi hicho sasa ulikuwa una kanisa lote ambalo unaabudu,
Kipindi hicho nilikuwa na kanisa naabudu kanisa.
ambapo ulikuwa unaabudu kwa uaminifu kabisa.
Kusema kweli nilikuwa siabudu kwa uaminifu hilo kanisa. Kwa sababu mambo mengi nilikuwa nikiishi kuna zote za maisha, labda nikwambie, kwa sababu kuna makanisa mengi unaweza ukawa unaabudu lakini ukawa unaabudu miungu hata wanne watatu.
Na harakati za maisha.
Kwa hiyo mazingira kule nilikuwa naabudu, kusema kweli nilikuwa sijajua kwamba Mungu anatakiwa ajulikane vipi, aabudiwe vipi.
Aabudiwe vipi?
Unaona?
Majirani wakawa na kushauri vipi?
Wasawa jirani wakawa wanashauri njoo kanisani, njoo mpe Yesu maisha yako. Sasa mimi nilikuwa na vikwazo vyangu, nilikuwa ndio hivyo kwamba mimi hapana, mimi namjua.
Ukawa unawajibu vipi?
Namjua Mungu, mimi namjua Mungu.
Ukawa unawajibu hivi.
Mimi Mungu namjua, kama kuokoka mimi tayari nishaokoka. Kumbe sijaokoka kipindi kile. Basi unakutana na yani dini mbalimbali kusema kweli.
Ndio.
Basi ndo kama hapo nilivyokuambia kwamba baada ya kukaa kwa muda fulani hivi mrefu, nikakaa na huyu mama.
Mama ukasema mama akakufuata kule kwenye bustani.
Mama watoto kaja kaongea na mimi kwa huruma sana.
Akawa anaongea nawe kuhusu nini?
Akawa ananiambia kwamba bwana, kuna kanisa limeanzishwa karibia na sisi pale jirani. Sasa mimi aliponiambia hivyo, kwanza nilinama kichwa kwanza chini nikafikiria, nikasema sasa hapa ngoja nisikilize kwanza anachokiongea huyu bwana.
Nikuulize tu swali. Mama alikufuata kwenye bustani kukuuliza habari ya kanisa ambalo limeanzishwa.
Ndiyo.
Siku anayokufuata ndio ilikuwa kanisa linaanzishwa au kwamba kutokana na wewe na muda wako kutoonekana, kwa mama akaona namna ya kukufuata wewe na kukuletea ujumbe ni kule?
Kanisa lilikuwa lishaanzishwa. Lilikaa muda kwa sababu pale ilikuwa jirani.
Ndio.
Kwa hiyo nikaa muda kidogo, muda baada ya kukaa muda, kumbe mimi nilikuwa nafanya kazi kule, kumbe mke wangu yeye anafanya ibada pasipo mimi kufahamu.
Pasipo wewe kufahamu.
Sasa ndo siku katika, unajua kweli Mungu ni mkubwa.
Ndio.
Kwa hiyo maono aliyopewa katika pale kanisani iligundulika na mimi katika muunganiko na yeye, inatakiwa tuabudu, niokoke yani mimi. Sasa aliponiambia swala hilo, kwa sababu alinichoma sana baada ya kuongea maswala mimi bila Mungu mafanikio siwezi nikapata, bila sisi kumpa Yesu maisha yetu na nini. Kasema kwa hiyo hilo ndo sababu ambao hatufanikiwi. Akasema kwa sababu kipindi kile nilikuwepo katika mazingira ya shida sana huko, waganga wa kienyeji, natembea sana,
Ulikuwa unatafuta nini kwa waganga?
mafanikio tu kwamba kwa nini mimi bado maisha yangu magumu sana.
Ulikuwa unaenda kutafuta mafanikio kwa waganga wa kienyeji. Na uliweza kufanikiwa?
Kwa kusema kweli hakuna mafanikio, sababu nilitembea, nilizurura zurura katika waganga wa kienyeji, kila utakapofika ukifanya mambo yako ya uganga wa kienyeji, ukirudi maisha ni yale yale tu, hakuna kinachobadilika.
Hakuna kinachobadilika.
Unafikia mpaka mtu unaambiwa wewe bwana, eti unatakiwa uwe mganga wa kienyeji.
Wewe ulienda kutafuta mafanikio, lakini unageuza sasa wewe uwe mganga wa kienyeji.
Sasa unafikiria haya mambo, hao ndo picha tu wanaoniona mimi kwa jinsi nilivyo. Sasa unawaza wewe unaenda kutafuta mafanikio.
Ulihisi kwamba jinsi wanavyokuona wewe ulikuwa wanavyokuona wewe unafanana na mganga?
Ndo nikawa nahisi sasa, nikawa najipa mtihani mkubwa sana hapo. Sasa mimi natafuta pesa, natafuta nipate hela, afu bado wanataka kupeleke kwenye mazingira ambao waanze kukaa sehemu, kuanza kupiga piga mangoma. Yaani pale ndio kinanipa mtihani sana hapo.
Na hiyo ndo ilikuwa ni ndo ulipewa miongozo ya mwishoni baada ya kuzunguka sana kwa waganga. Kwa hilo lilikuwa ni jambo la mwisho, sasa wewe unabidi uwe mganga. Huko kote kwenye kuishi kwenye kwenda kwa waganga hukuwa unaumwa.
Sikuwa naumwa.
Lengo lilikuwa ni kutafuta mafanikio.
Lengo ni kutafuta mafanikio.
Lakini mwishoni waganga wenyewe wakakushauri, bwana, wewe mwenyewe ugeuke kuwa
Mganga.
sasa ugeuka kuwa mganga ili apate mafanikio ili au sasa uwe mganga kwa ajili ya kutibu watu.
Yaani nikisha kuwa mganga ili nianze kutibu watu na kupata mafanikio.
Na kupata mafanikio kupitia zile fedha za watu.
Lakini sasa hayo maisha mimi sikuyapendelea.
Wewe ulivyoambiwa hivyo na waganga, kipi cha kwanza kilikuja kwenye akili yako?
Kitu cha kwanza mimi ni ile issue kusema kweli sikuhitaji sana ya uganga kwa sababu nilikuwa siipendi sana ile kazi.
Ndio.
Nilikuwa siipendi, ila kwa huduma ya waganga nilikuwa nahitaji. Ila mimi kugeuka tena kuwa mganga ndio pale nilikuwa nakwepa, nashindwa pale, nasema sasa hizi kazi zingine zinakuwa sio nzuri.
Wewe ulienda kwa waganga kwa ajili ya kupata tiba, lakini sio kuwa mwalimu tena.
Sio kuwa tena mwalimu. Unaona? Basi yule mama alipofika pale kanisani, alipoelezewa kwamba bwana tunahitaji tumpe Yesu maisha yetu, mimi nikawa namsikiliza sasa.
Nikae pale nikakwambia, nikainama kwanza nikamsikiliza, nikasema sawa, sababu alielezea mambo mengi sana.
Mm. Mm.
Mambo mengi alielezea mpaka ikafikia mimi moyo wangu ukasema sawa, ili asinununike sana, itabidi niende nisikilize wito, kwa sababu kule kanisani walinihitaji na mimi
Mm.
walinihitaji. Nikasema kwa hiyo mimi nitakuja. Kweli sikupoteza muda, ikabidi nikachukua hatua nikafika kanisani.
Mm.
Ilikuwa ni siku za ibada za katikati.
Ndio.
Kufika kweli nikakutana baba mchungaji,
Mm.
akanielezea, akasema sisi tumekuita kwa sababu kuna mambo inatakiwa na wewe muwe pamoja na mama. Mama tuko naye hapa. Kwa sababu mimi ile taratibu ya yeye kuokoka ni kwa simpingi. Unajua mimi tokea nilipokuambia ni kwa sipendi mimi mtu kumnyima uhuru.
Mm. Uhuru.
Yaani mwanamke kumnyima uhuru wa kutafuta au kuamua kitu, ni kwa simnyimi, ila tu kulingana yeye tu atajua kwamba hapa pazuri au pabaya.
Mm. Au pabaya. Mm.
Kwa hiyo basi nikawa nimefika pale mchungaji aliponielezea, basi kaniambia inahitaji uwe pamoja na mama, na ili ufanikiwe maisha yako inabidi uwe pamoja na mama. Unaonaje ukimpa Yesu maisha yako uwe pamoja na mama? Kwa sababu mama tayari.
Mm. Mm.
Mimi pale nikamuuliza maswali kama kwamba mimi mbana nina sali na dini, nina dini mchungaji.
Mm.
Pale mchungaji akasema sawa, dini uliyokuwa nayo
Mm. Ndio.
hatukukatazi, lakini sisi tunahitaji muwe pamoja na mama, muungane.
Mm.
Unaweza ukawa unasikiliza neno hapa na unaenda huko kanisani, utaangalia wapi panapokufaa.
Mm. Ndio. Mm.
Basi nimeenda, kaja ikafika Jumapili, kwa Jumanne ikafika Jumapili.
Mm.
Kwa sababu hapa katikati kuna ibada za katikati hapa sikuhudhuria kwa sababu nikawa najipanga.
Unajipanga namna ya kuingia sasa.
Kwa sababu mazingira niliyokuwa nayo ni mazingira ambayo labda niseme kwamba ni kama yale ya ugaibuni, wanasema mapolini, sijui mapolini, sijui yani ya aibu aibu tu.
Mm. Eh. Eh. Eh.
Sasa utavaa nguo gani uende? Dakika nafikiri utavaa nguo gani uende kanisani?
Mm.
Nguo hapa sina, nguo zenyewe za kazi tu nazofanyia. Sasa inakuwaje?
Mm.
Ndio nikawa najipanga kweli, katika kazi zangu zile
Mm.
nikafanikisha kujiandaa.
Kwa kuchelewa kwako wewe palikuwa ni kwa kuandaa mazingira wewe sasa ya kuanza kuja rasmi kanisani.
Akawa ananiambia, mke wangu ananiambia vipi? Nikamwambia nitakuja tu, wala usio, mimi nitakuja tu.
Mm.
Basi siku nikaja, kabla sijaenda kujiandaa, I say pale ndo niliona kumbe kuna nguvu fulani ya wokovu.
Mm. Siku ile ile ambayo umetoka ulivyoitwa.
Niliitwa na mchungaji.
Eh.
Basi nilipofika
Baada ya kutoka sasa kanisani.
baada ya kutoka hapa, yani kufika hapa hapa tu, nilipopata yale maelezo, basi nikasema kwa hilo halina shida.
Mm. Eh. Ndio.
Mimi hapa nitakuwa muumini, nitakuwa nalipata neno.
Ndio.
Hamna shida. Kwa hiyo pale, kwa sababu mimi mambo mengi ya wokovu nilikuwa siyafahamu.
Uyafahamu.
Nilikuwa siyafahamu kusema kweli. Basi aliposimama baba mchungaji akasema sasa inabidi umpe Yesu maisha yako.
Mm.
Inabidi nikapata maombi pale. Kweli siku ile ile nikampa Yesu maisha yangu. Basi nikarudi nyumbani. Lakini niliporudi nyumbani nilikuwa bado ile nguvu, tuseme nguvu ya Roho Mtakatifu au tuseme si neno alijakaa ndani ya moyo wangu.
Mm. Eh.
Yaani tuseme bado niko vile vile.
Mm. Ukawa uko kawaida tu.
Nikawa nipo kawaida, nikashapokea, lakini najua niko kama vile vile tu.
Eh.
Basi nikarudi nyumbani, siku za ibada nahudhuria, napata neno. Narudi nyumbani, siku za ibada nahudhuria. Kila jinsi ninavyohudhuria Yale maandiko anayotoa mchungaji basi akawa nayapata na yananijenga, yani jinsi Mungu anahitaji nini, unatakiwa uishi vipi, yani yale maisha ya kumtia mtu nguvu kwamba yani uwe na imani ya maisha katika dunia hii. Nikawa naanza kujijenga sasa kwamba kumbe kuna uwezekano tu wa kuishi kwa amani, sio kuishi kama vile
Kama yale maisha yako ya awali.
Sasa nikaanza najisikia tu kwamba kumbe tuna
Kwa neno likaanza kufanya kazi taratibu, likaanza kukubadilisha taratibu.
Unaona sasa? Sasa mimi pale ndio nikaanza kujisikia amani sasa.
Na amani ikaanza kuingia.
Kwa sababu maisha yale nilikuwa naishi, nikawa najisikia sasa, kwa sababu nikifika kanisani hapa nakutana na wenzangu, waamini wenzangu.
Ulisema kwamba maisha yako ya awali ulikuwa na maisha yale ya kujificha ambayo hukutaka wenzako wajue jinsi unavyoishi.
Ndio. Ndio.
Kitu gani hasa ambacho kilikuwa kinakufanya wewe kukosa kuwa karibu na wengine, kuona aibu maisha unayoyapitia?
Labda niseme kwamba mimi maisha yangu haya nilikuwa napenda sana nipate elimu tokea pale nilipomaliza shule ya msingi.
Elimu yako umeishia kiwango gani?
Mimi elimu yangu nimeishia darasa la 7, baadaye nikapitia mafunzo ya vyuo vya chuo cha ufundi. Nikasoma, baadaye nikasoma kozi za Kiingereza kulingana na uwezo niliokuwa nao, kwa sababu nilikuwa napitia yani changamoto ya pesa, kwa sababu kuna kipindi nilipokuwa napata mafunzo hayo nilikuwa najisomesha mwenyewe kwa sababu nilikuwa napenda sana nisome, lakini sasa ile pesa ndio ikawa inanipa changamoto. Sasa yale mawazo ya kusoma na kutokufanikiwa, nikiangalia wenzangu huku wana wazazi katika sehemu hapa nilipokulia mimi katika kile kijiji,
Na hao wenzako wote mlikuwa mpo eneo moja?
tulikuwa tunasoma nao.
Okay.
Kwa hiyo sasa yale mazingira yangu mimi nilikuwa naishi na wazazi ndio kama yalisababisha kwamba mazingira, sitaki niseme ni walaumu kwa sababu ni vibaya sana. Kwa sababu tayari ulishakuwa mtu kama mimi, siwezi nikalaumu.
Ushakuwa mkubwa.
Lakini yale mazingira nilikuwa naishi yalikuwa ni mazingira kama wanasema kama roho za ucheleweshwaji kwenda mbele. Naona kwa sasa hivi ndisi ninavyoijua neno kwamba zilikuwa ni kama roho za ucheleweshwaji.
Sasa hivi ulivyolijua neno.
Lakini sipendi ni walaumu kwa sababu yote ilikuwa ni mipango, unaona, huwezi jua. Basi ile changamoto ya maisha yangu mimi kulingana na wale wanaonizunguka, marafiki, basi mawazo yangu mimi yakawa najisikia vibaya sana. Hata nitakapotembea nawaza yule mbana tayari ashanunua kiwanja. Sasa
Na ilikuwa inakuathiri sana kwa sababu watu ambao wanakufahamu walikuwa wamekuzunguka, na hiyo ndio ilikuwa inakuathiri zaidi, na wengi wao umesoma nao na unaona maendeleo yao, ya kwako unaona yako chini.
nilikuwa ni asili ndio hiyo ilikuwa. Na wengi wao nimesoma nao. Yako chini.
Kwa hiyo ndio ikakufanya zaidi wewe ujifiche, kwamba watu hata wasiyajue maisha yako, watu hata wasijue kazi unayoifanya.
Kwa nilikuwa nikikutana nao wanasema wewe uko wapi? Naambia mimi nipo. Upo he? Wapi? Anamwambia mimi nipo sehemu fulani, tunaweza nikataja hata sehemu ambayo wanaijua wao tu, kituo fulani cha daladala labda sehemu fulani.
Lakini kumbe upo hayo hayo.
Nipo mazingira hayo hayo, lakini mazingira nayokaa naweza nikatoka asubuhi kurudi usiku, kuonekana ile center ile naonekana usiku, basi tunastukizana tu, bwana uko wapi? Basi mazingira yale yakawa yani nyima uhuru, kwa sababu akili yangu mimi ilikuwa ni kupata mafanikio.
Sasa baada ya kuanza kuhudhuria ibada kanisani, usema ulianza kuhudhuria ibada taratibu, neno likaanza kuingia ndani yako, likaanza kubadilisha, ukasema sasa hata ile kazi uliyokuwa unaichukia ukajikuta kwamba huichukii tena, ukaanza kupata amani, ukaanza kupata nuru.
Ndiyo.
Maisha yako yaliendeleaje baada ya hapo?
Maisha yangu mimi baada ya kuokoka pale, kumpa Yesu maisha yangu, basi nikaanza kuona mwanga na nuru sasa, kwa sababu ukiwa unaenda kanisani Kuna mambo mbalimbali unayasikia au kuna neno unalisikia kutoka kwa mchungaji.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo neno linalohubiriwa pale, ukirudi kanisani ukiwa unalifikiria, basi nilikuwa nikifika nyumbani namwambia mke wangu, namwambia leo mchungaji kaongea neno fulani.
Mm.
Tunaambizana ili neno huenda ni la kwako wewe.
Mm.
Si siku nyingine hili neno unajua limetuingia sisi, limetuchoma hili neno, tunapambana nalo hili.
Eh.
Aisee, tumuombe Mungu sana atusaidie.
Mm.
Inafikia tunaongea hivyo kwa sababu tunaona kabisa kweli mchungaji hii neno bwana inabidi tulifanyie kazi, hii inabidi
Mchungaji alikuwa anasema na nyie. Na huyo ni Mungu alikuwa anasema na nyinyi.
Kwa hiyo haya mambo sio ya kufanyia masiara.
Mm.
Kweli hapa mchungaji sisi kama katuchoma sisi. Kwa hiyo inatakiwa tufanye kweli Mungu kama anavyohitaji.
Mm.
Kwa sababu sasa hivi ndio muda huu sasa, kwa hiyo tumeshaacha kwenye mambo mengine.
Mm. Mm.
Tumeshaacha kwenye mambo yale ya upande wa pili, miungu ile mingine kuabudu.
Eh.
Kwa sababu hilo tulikuwa tunazungumzia tunalijua. Kwa hiyo lazima tukumbushane, kwa sababu kwa mimi sasa kama mimi nilikuwa napenda kumwambia tumeshatoka kule.
Eh. Kweli
Kama tumetoka kule tumshike Mungu hapa.
kabisa.
Kwa hiyo kama tukimshika Mungu hapa, basi hakuna kile kitakachokuwa kinaendelea hapa.
Mm.
Mungu atakuwa anatulinda.
Kabisa.
Kwa sababu kule kuna mambo ya ushirikina.
Mm.
Kule kuna mambo ya kishetani.
Mm.
Kwenye upande mwingine wa kuabudu wale waganga wa kienyeji, mizimu.
Mm. Mm.
Sasa unapoabudu vile vitu, tunaenda tunakaa kule kwenye matambiko sijui na nini, unachanjwa machale.
Mm.
Nikawa nasema kule kulikuwa na misukosuko ya shetani. Kwa sababu kule kuna shetani. Nilikuwa naamini hilo mimi mpaka nilivyokoka.
Mm.
Nilikuwa naamini kwamba kule kumbe kuna upinzani wa shetani na Mungu.
Eh. Na Mungu.
Upinzani wa shetani na shetani. Kwa hiyo mimi napoenda kwa mganga wa kienyeji, sinaenda kujikinga mwili.
Mhm. Mm. Ndio.
Unapoenda kujikinga mwili, si unaamini kwamba tayari mganga wa kienyeji na maana wachawi hawezi kukukamata, yaani kukufanyia ubaya wowote.
Ndio.
Tayari inakuwa kama ni upinzani kwamba wewe umeenda kwa mganga wa kienyeji.
Ndio.
Vile vyote vinavyotumika kule ni mambo ya kishetani.
Ndio.
Unaona?
Ah, na okay, naanza kuielewa pointi yako kidogo. Unavyoenda kwa mganga, okay, kuna zile chanjo na nini na nini kwamba okay, sawa.
Kwa hiyo pale una maana unaenda kufanya kama eti kukinga.
Mm. Mm, kujikinga na wale wale kundi lile lile.
Unaona? Na adui. Kundi lile lile.
Eh.
Sasa kumbe hamna kitu, unakuta wewe unaenda kule pale pale tu, kumbe wewe unachokifanya hamna kitu.
Kwa hiyo ulikuwa unazunguka pale pale. Ni kweli. Eh.
Unaenda kule unajisumbua bure. Basi tulipokuwa tumeokoka pale, hali ile nikawa naiona utofauti fulani.
Mm.
Nikawa najisikia kwamba nilivyookoka, nikawa najisikia narudi na zile picha za zamani, naangalia nilivyokuwa nikizunguka na nikiteseka, na nikiangalia na sasa nilivyookoka.
Ndio. Mm.
Paka labda nikwambie, kwa sababu kala mazingira bado sijaokoka, nilikuwa napambana na adui wengi kama shetani. Labda niseme kwamba shetani ni kama nyoka, ninaitaga ni shetani nyoka hawa.
Mm.
Nilishapambana nao sana.
Mm.
Lakini nilivyookoka nikishangaa mimi mwenyewe huko chakani chakani nikipita, labda ni sehemu napita njiani, napita sipati, sasa hivi sikutani na nyoka.
Mm. Kutana na nyoka ambapo awali nyoka walikuwa ni kitu cha kawaida kwako.
Kitu cha kawaida mimi kwangu nilikuwa nikipita sehemu basi,
Mm. Mm.
yani naweza nikawa namwagilia hata bustani yangu, unakutana na nyoka tu huyu hapa. Unachukua maji yale unamwagia, basi unakutana na nyoka huyu hapa.
Mm.
Lakini tokea nilivyookoka, yani hiyo hali ilikuja ikatoweka.
Amen.
Na mazingira ya nyoka mimi kwangu kukutana nao ilikuwa ni kawaida sana kipindi kile.
Mm. Mm.
Yani pale ndo nilikuwa nasema da, alisema kweli kumbe kuna adui.
Mm.
Mpaka sasa hivi waga nafikiria kumbe kuna shetani, waga ukijiambatanisha na mashetani basi nawe mwenyewe utakuwa unapambana na shetani hivyo hivyo, utakuwa shetani hivyo hivyo.
Mm. Mm.
Nilikuwa najiona kabisa mpaka sasa hivi nafikiria ile hali, nasema ile hali kukosa kuokoka basi ningekuwa napambana na nyoka sasa hizi.
Mm. Ni kweli.
Ilikuwa ni kama nguvu fulani zinatumika
Ni kweli.
kule kwamba
Ni kweli, yani unachoongea nakielewa sana kwamba unapoenda kuomba kinga kwa waganga, wakati pia kuna adui yako ambaye yupo kwenye kundi lile lile. Sasa kipindi wewe unaomba kinga na yeye anafanya ya kwake, lakini hawa watu wote nguvu yao ni moja.
Ni moja tu.
Mm.
Basi Mimi mpaka sasa hivi nilipokuwa nimeokoka hapa sasa hivi na mke wangu waga tunahojiana, tukija kulipata neno huwa tunafanyia kama kuchekeshana tu mle ndani kwamba sasa leo neno lililokuwa hapo ni la kwako leo. Tunapeana zamu. Siku akilisikia neno mimi namwambia hili neno kweli limeongeleka, mimi nalifanya hili neno nalitenda.
Na maisha yako yamebadilika kwa kiasi gani toka ulivyoingia sasa kwenye wokovu?
Mimi maisha yangu nashukuru Mungu.
Kuna utofauti wa awali na sasa
Kwanza mimi nasema lazima nikiri ukweli kuna utofauti.
kwa kiasi gani?
Yaani ni mkubwa kwa sababu mimi tokea nimeokoka na mpaka sasa hivi ninavyozidi kulipokea neno katika kanisa ndio kitu kinachosababisha mimi nione ni utofauti mkubwa sana.
Amen.
Kwa sababu mipango unayopanga au mawazo unayopanga au neno unalolipokea kutoka kwa mchungaji linakuingia na unalifanyia kazi kweli.
Ndio.
Kwa sababu maandiko yote yanayosomwa na mchungaji au neno lote linalotoka kwa mchungaji ni mafundisho kwa sisi waamini.
Kabisa. Kabisa.
Sasa kwa kweli kila neno linavyotoka ukilitafakari tu utajua hili kweli linatakiwa tulifanyie kazi na hili neno ni letu sisi.
Kabisa.
Ndio maana mimi naweza kusema
Na unapolifanyia kazi na kuitafakari, unaona kwa kiasi gani linabadilisha maisha yako?
linabadilisha kwa sababu unaishi kwa amani.
Amen.
Unaishi kwa amani kabisa, tofauti na jinsi ulivyokuwa unaishi mwanzo kwa wasiwasi. Unakaa kwa mashaka, unaweza kujihisi vibaya, kama unajikuta wewe haupo tena katika ulimwengu.
Kwa hiyo zile hali za kujitenga siku hizi hazipo kabisa.
Siku hizi hamna. Sasa unaweza ukanikuta hata nyumbani muda mwingine nipo pale nimetulia, utaniona tu. Zamani huwezi ukaniona asubuhi.
Zamani ulikuwa hutaki hata kuonekana.
Yaani kwanza walivyokuwa wananijua pale mitaani, walikuwa wanajua huyu tu sio mtu wa kuguswa guswa ovyo ovyo. Na kweli mimi huwa mara nyingi nilivyokuwepo nyumbani, wewe ukiniletea tu majibujibu ya ovyo ovyo, huwa mara nyingi nilikuwa na uwezo tu wa kulianzisha neno lolote pale, wewe ukajisikia vibaya, hata matusi ovyo ovyo, nikaongea neno lolote tu.
Miaka hiyo.
Kwa sababu nilikuwa najisikia kwamba mimi kuongea na mtu asinisumbue sumbue kwenye kichwa changu. Kwa hiyo utakapoongea tu neno likiniuzi tu, basi wewe tunakuwa tuelewani.
Kwa hiyo mtaani ulikuwa mtata.
Mimi kwa mtandao, ndio maana nilikuwa napenda sana mimi niishi mwenyewe, kwa sababu ni kwa akili yangu mimi.
Kwa hiyo ulikuwa mtata kiasi kwamba ule utata ukaona kuuepusha bora uwe na maisha ya kwako mwenyewe.
Ya kutulia mwenyewe sehemu.
Ya mwenyewe. Lakini wakikufuata sasa ule utata ulikuwa una
Sasa pale ndo nilikuwa unaweza ukakuta na korofishana na mtu, mwisho unaonekana wewe sasa hapa unaweza ukaumizana na watu hapa mitaani wakakuona wewe mbaya. Kwa hiyo nilikuwa sipendi yale maisha ya kusema kwamba mimi huyu mtu hanijue sana ubaya wangu sana, ila ulikuwepo ule ubaya nilikuwa nauficha ili kusudi asiweze kunijua.
Na mtaani walikuwa wanakuzungumziaje maisha yako? Najua huenda ulikuwa unajua hata mtaani namna wanavyokuongelea.
Mimi kwa ukaribu, labda niseme kukaribu kusema kweli na watu nilikuwa sio ufuatiliaji sana. Mimi kwa kifupi, mimi nilikuwa sio mfuatiliaji tu wa maneno kwa watu, ila siri siri nilikuwa naipata tu kwa mke wangu. Naweza nikaipata tu siri kwamba bwana wewe, watu wanakuona labda wewe ni mkimya sana, ni mtata sana. Na mimi nasema sawa, kwa sababu mimi sipendi ukorofi. Mimi ukinichokoza mimi ndo tunakuwa mkorofi. Ndio maana wakawa wananiongelea ongelea, mimi walikuwa wananiongelea mambo mengi tu kwamba ni mtu ambaye anapenda kukaa peke yake, na ndicho kikwazo ambacho kuongea peke yangu. Kikwazo kinawasumbua watu sana. Sasa mimi akili yangu mimi kuongea peke yangu ilikuwa najua naepushana na nini, kwa sababu mawazo yangu mimi yalikuwa tokea mdogo, napomaliza shule yalikuwa tayari kila nikikaa naona kama bado,
Sasa na hiyo hali unaionaje kwa sasa hivi?
yani kwa sababu nilitokea nilivyookoka, ile mipango yote kila nikipanga naona inakuja, kwa sababu wanasema mgonjwa sio kwamba utapona siku hiyo hiyo. Ukishapata ugonjwa siku ile utapona, hapana. Lakini mipango ile kila nikiipanga naona inakuja kabisa, Na ninaona kabisa kwamba hapa tokea nimeokoka kuna hali fulani ya mabadiliko, sababu huwezi ukaongopa, lazima uongee ukweli.
Kweli, kweli, kweli.
Lazima uongee ukweli. Sababu maisha ya mwanzo unaishi kwa wasiwasi ilikuwa sio maisha mazuri.
Ni kweli.
Kusema kweli nilikuwa na maisha ambayo kama unakuwa kama vile mtu ambaye yani humjui Mungu kwanza, hujui yani Mungu kwamba yani wewe unapoambiwa kwamba Mungu anafanya hivi, Mungu anaweza akakutendea hiki, nilikuwa simjui.
Na ulikuwa huamini.
Nilikuwa siamini kwamba mimi Mungu anaweza akanitendea hiki. Ninajua tu kwamba Mungu yupo sawa, lakini
Lakini kwamba baadhi ya vitu kuvifanya yeye ulikuwa unaona haiwezekani.
mpaka nifanye labda mwenyewe, unaona. Sasa mimi hapo ndo nilikuwa
Kwa hiyo ulikuwa unaamini kwamba wewe mwenyewe unaweza kuvifanya na vikatokea, ila sio Mungu.
na vikatokea
Ila unaamini Mungu yupo.
Lakini sasa mimi neno ndo lilinibadilisha.
Ndio. Ambapo Mungu mwenyewe anasema yeye yupo ndani ya neno.
Neno ndo lilinibadilisha kusema kweli, kwa sababu unapopokea neno kutoka kwa mchungaji ni sawa kama unafundishwa kwamba Mungu anahitaji, Mungu amekuleta hapa duniani ili umtumikie.
Ndio.
Kila mtu amekuja hapa ili kwa mipango ya Mwenyezi Mungu, sio kwa ajili, yani sio kwa mimi mwenyewe tu nimejileta hapa, hapana.
Ndio. Ni neema.
Mungu yeye ndo alionileta hapa na ndo alisababisha mpaka ninaishi hivi, unaona, kwa sababu neno mimi ndo lilinielekeza kwamba kumbe mimi Mungu ndio naishi kwa Mungu ndo ananiweka hivi.
Ni kweli. Kwa vile ambavyo ulivyokuwa ukiamini awali kwamba Mungu yupo, lakini anaweza asifanye chochote, wewe ndio unaweza kuyakamilisha. Baada ya kuokoka, kipi ambacho unamfikiria Mungu sasa?
Kila nikipiga akili na nikiangalia kwamba uwezo ukafanya kitu pasipo kumshirikisha Mungu. Yaani hilo ndo ninalifikiria, na kila siku tunakaa nyumbani naongea na mke wangu namwambia kwamba hapa bila kumshirikisha Mungu katika jambo kama haya hatuwezi ukatoka.
Kwa sasa umetoka kule ambapo kwa unaona unaweza kufanya wewe, sasa hivi umeamini kwamba Mungu anaweza.
Anaweza. Unaona?
Amen.
Kwa sababu usipoamini linalosomwa kwa mchungaji utaweza ukapotea.
Ni kweli.
Sababu mchungaji yeye ndo ameshikilia yale mamlaka.
Ndio.
Na wale ndio ambao wamekabidhiwa. Unajua kila kitu, kila mtu amepewa kipawa chake.
Ndio.
Kwa hiyo mchungaji naye amepewa kipawa chake na Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Hata mimi hapa nina kipawa changu ambacho kinabidi nikikifanya basi natakiwa nimkumbuke Mungu.
Kweli. Ukifanya kwa akili zako.
Ndio maana unajua tunapoishi, unajua wewe, sijajua kama wengi wanalijua hilo, lakini kila Mungu, kila mtu aliyemuumba hapa amemuumba kwa niaba ya kazi fulani.
Ndio.
Yaani kwa kipaji chake fulani. Lakini ndani ya kile kipaji kuna kitu
Ya Biblia inatuambia kwamba Mungu kabla hajatuumba alitujua.
Ndio.
Kwa anaposema alitujua, ina maana alitujua hata tutakuwa kina nani.
Ndio hapo sasa napotaka kusema kwamba Mungu kwa vile alituumba kwa alijua kwamba huyu atakuwa fulani, lakini alituumba alijua kwamba huyu atakuwa fulani, atakuja yani tuseme kuna kitu na akisha kufanyia Mungu inabidi Mungu mjue kwamba huyu ndo Mungu ambaye nimefanyia hivi. Unaona? Lakini sasa haya mambo yanataka uelewe sana, yaani ukae sana katika neno.
Ndio.
Ulijue neno sana, kwa sababu mtu kuingia mle kwamba kwenye hilo neno kwamba Mungu amekuleta hapa ili utumike kwenye jambo fulani, uwe mwalimu wa shule, uwe daktari, alafu baadaye inabidi sasa Mungu ujue kwamba Mungu sasa amenipa kazi hii, tujuane vipi na Mwenyezi Mungu.
Fulani.
Kwa sababu unaweza ukaokoka ukawa unakuja kanisani lakini usijue Mungu anahitaji uwe vipi. Kwa hiyo maisha ya wokovu yanatakiwa makini sana.
Ndio.
Kwa hiyo mimi tokea nimeokoka Tayari nikawa nishaelewa kwamba hapa sasa nitakiwa nimjue Mungu kwa umakini sana.
Ndio. Amen.
Na ndicho ujanja mkubwa nilioona baada ya yale maisha ya zamani na baada ya kuokoka, nikawa tayari nishagundua kumbe Mungu naye anaweza kukufanyia kitu.
Kabisa.
Nikaona kabisa hapa kumbe Mungu naye anaweza kukufanyia kitu. Mungu ndo mkubwa tuseme, yani ile neno likawa linanijulisha kwamba Mungu ndo mwanzilishi wa vitu vyote.
Ndio. Yale mafanikio uliyokuwa unaenda kuyatafuta kwa waganga baada ya kuokoka, Mungu hajakupa?
Ndio. Pale mimi nashukuru Mungu amenipa. Amenipa, niko vizuri kama unavyoniona niko vizuri. Niko vizuri hata kama
Kwa kile ulichokuwa unakitafuta kwa waganga, lakini baada ya kumkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Mungu akakupa.
nashukuru Mungu kwa sababu hata sasa hivi ninavyotafuta natafuta kwa uhuru sana, safi kabisa.
Amen.
Mungu alichonipa nashukuru Mungu. Pale nilipofikia hata nafanya kazi lakini najua kabisa mimi na hiki. Unaona, nashukuru Mungu maisha nayoishi mazuri. Sina wasiwasi kama wa mwanzo.
Huna wasiwasi kabisa.
Mazingira ya zamani sina kabisa wasiwasi ule.
Amani.
Amani kabisa kwamba unapo kaa nyumbani unajua kabisa mimi jioni nimuombe Mungu, nipige maombi, namjua Mungu ndo anaweza. Na kweli ukifanya maombi Mungu anaweza, anawezesha kabisa, kwa sababu ukimwamini Mungu kila kitu kinawezekana.
Ndio. Amina. Amina.
Kila kitu kinawezekana.
Amina.
Kwa hiyo maisha ninayoishi sasa hivi siwezi nikaogopa kusema kweli ni Mungu anasaidia sana.
Amen. Unamwambiaje sasa mtu ambaye bado naye bado mguu ndani mguu nje, kama unavyosema kwamba wewe watu wengi walikuwa wakija kwa ajili ya kukuomba kuingia kwenye wokovu, wakikubembeleza kwamba umjue Yesu uokoke, mjue Yesu uokoke, lakini hukufanya kwa wakati mpaka pale ambapo baadaye sana ukaja kuamua kuokoka. Sasa unawashaurije watu ambao wako kwenye umri wa kwako ama chini zaidi, ambao nao wanapata neema? Najua pia mtu kuja kukuambia umfuate Yesu Kristo uokoke ni neema. Yaani mtu hata ile kukukumbuka tu kwamba Bwana Wilbard, mjue Yesu Kristo okoka, akakupa hata na faida za wokovu kwamba kwa Yesu kuna hiki, kuna amani, kuna furaha, kuna ushindi.
Kweli. Kweli kabisa.
Ni neema pia kuvipata hivi vitu, sababu wengine hawapati hata wa kuwahubiria na kuwaelezea yale ambayo hata sisi tumeyapata huku ndani ya wokovu. Unawaambiaje watu sasa ambao nao wapo mguu ndani mguu nje, hawajafanya maamuzi sahihi?
Mimi ningependa niwaambie watu ambao hawajaokoka, ambao hawajampa Yesu maisha yake, dunia hii tunayoendea sasa hivi inatakiwa kila mtu amjue Mungu, kwa sababu bila kumpa Yesu maisha, kumpa Mungu maisha, bado hakuna kinachowezekana. Ila ukimpa Mungu maisha yako, basi kila jambo linawezekana. Kwa sababu mimi nikisema nimepitia sehemu nyingi sana zenye matatizo, mpaka kufikia mahali hapa kuokoka, nimehangaika sana, lakini mimi nashukuru Mungu kama unavyoniona, Mungu kanifanyia mambo, kaniweka sawa, na mpaka sasa hivi namjua Mungu. Yesu amefanya kazi. Kwa hiyo mimi niko napenda yule anayejiona kwamba maisha yake anahangaikia kwa shida sana, anateseka, mara anapitia hapa, yeye achukue hatua tu ya kwamba atafute Mungu yuko wapi. Kwamba maisha ya sasa hivi bila kumjua Mungu huwezi ukafanikiwa. Mimi nimepitia tabu sana, lakini mpaka sasa hivi najisikia nina amani, najisikia uhuru sana. Kwa hiyo ningependa mtu anayetabika na maisha haya, maisha haya sio ya kusema kwamba wewe uhangaike wakati Mungu yupo. Na ili umjue Mungu lazima umpe Yesu maisha yako. Kwa hiyo mimi ningependa kuwakaribisha watu wamjue Mungu. Mimi nimeokoka sasa hivi niko vizuri.
Na neno nalolipata basi linanijenga mimi, linanijenga. Maisha ya mwanzo kupita kukaa bila ushauri na wenzangu na nani, ilikuwa maisha sio maisha mazuri, lakini sasa hivi nashauriana na wenzangu. Nakaa vizuri. Mtu anaweza akanikuta nyumbani tukaongea vizuri. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu mpaka hapa nilipofikia. Kwa hiyo hata yeye, hata wewe hapo unaojisikia kwamba unahitaji kuokoka, basi chukua hatua sasa hivi uokoke, kwa sababu muda huu ndio muda huu. Hakuna kusubiri. Ukisema usubiri haujui lini wala saa. Mimi yote haya sikuyajua, lakini baada ya kuja kuokoka nikajua kumbe mimi nilichelewa. Nilichelewa. Nilichelewa kabisa. Yaani siwezi nikakuongopea, nilichelewa kabisa. Lakini sasa hivi mimi nafurahi, nimeokoka, niko vizuri, mawazo yangu yako sawa, kwa sababu mawazo ya mwanzo yalikuwa tofauti kabisa. Ila na mimi namshukuru Mungu, mawazo yangu sasa hivi yako vizuri.
Amen. Mawazo yake ya mwanzo hayakuwa sawa, lakini mawazo yake ya sasa yako vizuri. Bwana, ndiyo maneno ya mwisho ya Bwana Wilbard akiongea na wewe ambaye bado mpaka sasa hivi haujachukua hatua ya kumpa Yesu Kristo maisha yako. Kwa Yesu kuna amani, kuna furaha, lakini pia pana ushindi. Karibu sana kwa Bwana wetu Yesu Kristo, tukiamini kwamba ndiye mwamba na kweli ya uzima wa maisha yetu. Basi na kufikia hapo tumefika mwisho kabisa wa kipindi chetu cha leo cha Nilikotoka. Na leo tulikuwa na Bwana Wilbard Chakukila akituelezea mawili matatu juu ya maisha yake aliyopitia kabla ya kuingia kwenye wokovu. Lakini cha kufurahisha zaidi amesema kwamba mafanikio aliyokuwa akiyatafuta kwa waganga wa kienyeji hakuyapata, lakini alikuja kuyapata pindi tu alipoamua kumpa Yesu Kristo maisha yake. Ndilo neno ambalo unatakiwa kubaki nalo leo hata wewe, kwamba mafanikio unayoyataka, afya unayoitaka hauwezi kuipata huko unapoitafuta. Zaidi ni kuamua leo kumpa Yesu Kristo maisha yako, kwamba yeye ndio aya control maisha yako, yeye ndio ayaendeshe maisha yako ya kutaka wewe kuwa nani. Mungu akubariki sana kwa kukitizama kipindi hichi cha Nilikotoka. Basi tukutane tena wakati mwingine kwa ajili ya vipindi vingine vingi ambavyo vitakuwa vikitusaidia kwa ajili ya maisha yetu ya wokovu. Amen.